Ona wewe. Wewe.
Kwani
Aka kakitendo ka kucheza cheza nyumbani. Mimi ni mtu ambaye mimi napenda mtu ambaye ananichezea ili nyeti zisisimuke.
So baby, So baby, kusema ukweli na mimi haya mambo wanayapenda sana. Napenda labda kama tumeshinda pamoja kama leo, tunatania tania, tunatekenya na tekenya.
Wewe utaniua. Mpaka jasho linatoka. Sasa mimi yani miaka yote tunaishi na wewe, ulikuwa unasubiri nini kweli? Wewe ukizidi kunipa mapenzi. Unajua mimi ni mtu wa mapenzi tu. Tena kwa wakati ile mambo ya mizagamo. Sababu gani wewe hakunipa kipenzi, yani mapenzi kama haya?
Baby, nilikuwa nasubiri muda mwafaka.
Muda mwafaka.
Yeah, muda wenyewe ndio huyu sasa umefika.
Ya, basi huyu muda huyu huyu. Aya, sawa. Mimi tena nakupenda tu pia.
I love you too, baby.
Mimi yani wewe huyu muda kama mimi nitamaliza miaka mingapi mimi sijui, ni Mungu tu. Mbona mahaba leo?
Yaani baby, nimekuambia kuanzia leo nimeamua kujirekebisha.
Wewe.
Yaani umeona mimi ndio wa kudanganya na hii chupa umeninunulia.
Toka shetani.
Baby, hii inamaanisha nini?
Kwa jina la Yesu.
Yaani huyu mwanamke anatuzoea vibaya, naenda kumfundisha somo.
Rudia, rudia.
Nirudie kitu gani? Haoni za leo anatuonyesha hapa? Siwezi nikakusikiliza hata dakika moja, siwezi.
Sababu gani hauwezi basi? Wewe ulisema kwamba unarekebisha? Wewe tulia basi tuongee hiyo kitu.
Baby please, hata kama narekebisha sio kwa dharau hii. Mfanyakazi wangu? Seriously?
Basi mimi niachie kesi kama mmeo. Mimi kesi yote niimalize. Keti hapa.
Basi.
Si unaniamini?
Nakuamini. Yaani umpe somo kabisa.
Lazima. Lazima huyu nimuoneshe kitu. Kunitupia tupia machupi. Hi? He. Kevin, mbona unanidhalilisha kiasi hiki? Kunitupia chupi kweli? Kinini kilikukumba wewe? Kevin. Una ugonjwa? Niambie.
Kwani mimi unanichukuliaje? Unakumbuka yenye umeniahidia mimi?
Mimi? Si nilikuahidi vitu vingi. Vitu nilikuahidi vinginevyo nilivitimiza. Nikakununulia nguo, nikakununulia kila kitu. Sasa malipo ni haya haya ya kunitupia chupi.
Mimi katika mawazo yangu nilifikiria yoyote umenifanyia mimi. Nikafikiri kama mimi nitakuwa mke wako.
Mke wangu? Basi Kevin, tuongee kidogo basi. Ona. Sasa tulimalize hiyo kesi hapa. Sasa tuongee.
Usiongeze kunishika bila ridhaa yangu mimi.
Basi kumbuka yale yote anayoyapitia. Sawa? Mimi nataka kujua kitu cha msingi. Sababu gani wewe unafanya hiki kitendo?
Basi kukuahidi hivyo wewe ukawaza kwamba utakuwa mke wangu, ni lazima mimi nitupie chupi? Basi niko na mke wangu. Lazima mbona basi akunisogelea ukaniambia hicho kitendo mimi nakufikiri namna hii. Sawa?
Afu vyote mkavifanyia katika macho yangu mimi.
Sio kitendo kizuri. Wewe mimi nakuchukua kama mtu wangu wa karibu, sawa?
Wewe umedhania kama mapenzi ni kitu cha kuchezea?
Sio kitu cha kuchezea. Kama nilikuchezea basi nisamee, lakini havitarudia tena. Kevin,
Acha kunishika bwana.
Basi tulia kidogo, hilo kesi tulimalize, sawa? Chenye nakuahidi ni hiki hiki, sawa?
Maanake mimi yani niko chombo cha starehe.
Sikumaanisha kwamba uko chombo cha starehe. Kumbuka kwamba wewe ni mfanyakazi, sawa? Kama mfanyakazi tulikuwa basi tunajisogeza karibu karibu na wewe kwa ili mke wangu akitoka tu lazima tu enjoy. Sawa?
Maanake mimi ni wa kuchezea.
Sio
Unichezea afu ukimaliza uende kwa Ona.
Tulia, tulia basi tuongee kidogo.
Niache mimi, sitaki tena mapenzi mimi na wewe.
Ona, sikiliza kidogo. Unajua mimi nakupenda, sawa? Lazima hili kesi tujue namna ya kulitatua, sawa? Njoo kidogo. Tuongee hapa tu.
Mtatue kesi gani? Mume wangu.
Makesi, si unajua mambo ya makesi?
Mume wangu. Kumbe mlikuwa mnazoeana eh? Nyinyi wawili mna siri eh? Mna siri mnanificha.
Hakuna siri. Sasa ona basi, si mfanyakazi wa kwetu, lazima mimi nijue chenye kinamuuzi.
Kevin, unaweza kuniambia nini naendelea?
We mwache. Sasa unamhoji kama nani?
Mpenzi, mimi naongea na mfanyakazi wangu.
Wewe unamhoji kama nani?
Nisikilize sasa Kevin. Vitu ambavyo mnapanga sitaki kuvijua.
Wewe
Baby, naomba unisikilize, naomba uniache. Wewe.
Wewe usimguse hivi.
Kama kuna vitu alikuahidi, alikudanganya, sawa?
Basi Kevin, njoo njoo ni. Wewe
Sasa nakwambia hivi kuanzia leo. Baby, baby, nisikilize kwanza wewe. Kuanzia leo nakufukuza. Unanisikiliza vizuri? Nenda ukachukue kila kitu chako. Toka hapa, utoke mwa hii nyumba.
Usifungashe kila kitu chako. Wewe acha. Sikiliza. Unamfukuza kama nani? Mimi si mume yani wa nyumba hii.
Baby, unamtetea?
Mbona wewe unakuwa basi au usikilize kesi linaanzia wapi?
Sitaki kusikiliza, nimeshasikia, nimemfukuza. Na mimi kama niko mwanamke mwa hii nyumba namfukuza.
Tulia.
Baby, usinichanganye.
Aya, sawa. Uko mwanamke, yani unajifanya mwanaume hapa. Sawa, mimi nikuoneshe kitu. Wewe tangu tunaishi na wewe, sawa? Unaponyoka ponyoka, unaenda unaenda, unaniachia mfanyakazi nyumbani. Sasa ulikuwa unafikiri mimi ni iron? Mimi ni chuma? Ili sina hisia. Sawa? Yaani maana yake unakuja unafoka foka. Eh? Wewe.
Baby, hata kama lakini
Mimi nikwambie ukweli. Jemima, mimi nakupenda. Lakini wewe haunipendi. Kama haunipendi, uliamua kuniachia mfanyakazi. Sawa, wewe.
No, baby, Naomba baby nisikilize kwanza.
Unasema mimi nikwambie kitu.
Sawa, mimi nimekubali nina makosa.
Na makosa.
Ila sasa na wewe umekosea zaidi.
Manake makosa
Nisikilize kwanza baby. Ila na wewe umekosea zaidi. Basi bora ungetafuta mwanamke mwingine, sio kunizalalisha na mtumishi wangu na mfanyakazi wangu.
Yaani mimi nihangaike. Naliona tunda nyumbani, yani nihangaike.
Okay, Kevin, nenda ndani. Toka uende. Baby, nisikilize. Mimi nimekuambia kuanzia leo nimeamua kujirekebisha, sawa? Acha Kevin tumfukuze.
Sikiliza mimi nikwambie kitu kwanza, sawa? Unaona mimi, sawa? Mimi ujue ya kwamba nakupenda, sawa? Lakini kitendo cha kuniacha mimi mwenyewe kinanipeleka hali nyingine. Unasikia? Lazima mimi unijali kama mumeo.
Sawa baby.
Unasikia?
Aya.
Mpenzi, nisikilize, nakuelewa na nimeshakwambia kuanzia leo nimejirekebisha.
Sasa mimi nikitaka mtu wa kubusu na nibusu ukuta.
Baby, nisikilize please, nimeshakwambia kuanzia leo nimejirekebisha, nitakuwa nakupa muda, mahaba na kila kitu ambacho nakihitaji, lakini usinizalalishe.
ndio
Naomba baby, naomba tusahau yaliyopita na tuanze ya mpya.
Lakini Kevin hatatoka hapa.
Baby please, nisikilize baby. Kevin akibaki hapa atanizalau, hata niheshimu tena. Naomba tumfukuze alafu tutafute mfanyakazi.
Nimfukuze alifanya kosa gani?
Hey baby. Yaani unasema Kevin hana kosa? Yaani kitendo cha kutupa chupi sio kosa. Jiwaze tungekuwa na wageni alafu anakuja na tutupia chupi mbele ya wageni.
Sawa, kumfukuza tutamfukuza, lakini wewe nifanyie hiki kitu niweke mgongoni ili nione kwamba umebadilisha mambo.
Sawa mpenzi.
Sasa unazunguka wewe uko tayari.